Hapa kwa operesheni maalum na ghafla baada ya kupata taarifa kutoka kwa raia wema wa Tanzania na ushirikiano mkubwa nilioupata wa mkurugenzi na management wa kampuni hii ya Lake Oil. Kuna shehena kubwa ya vipodozi ambavyo vimetoka nchini Kongo vimeingia nchini kwetu kinyume cha utaratibu. Wasaidizi wangu, mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, wote hawana taarifa. Kwa hiyo kuja hapa kwa ajili ya kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuongeza mapato ya taifa letu. Kwa sababu huu la kwanza ni ukiukaji wa sheria, lakini pili wameingiza vipodozi ambavyo haviruhusiwi kuingia katika nchi yetu, lakini tatu hata vile vinavyoruhusiwa kwamba vimeingia havijalipiwa kodi yoyote ile ya serikali. Kama mlivyoshuhudia waandishi wa habari, gari zima hili likipita unajua liko tupu mafuta, chemba zote za mafuta zote zimejazwa vipodozi. Mbili tushazikamata mkoani Mbeya ambao zilipita bila kukaguliwa kuingia hapa ofisini. Lakini tumetoa maelekezo na wenzetu ambao wametusaidia wameshazikamata hizo gari mbili, na hizi gari mbili tumezikamata hapa. Ya wamiliki wengi wa malori wanashindwa kutoa taarifa wakati mwingine, kwa sababu tukikamata hilo gari kimsingi wamekamata wao, tukiliweka kwenye vyombo vyetu polisi au TRA, tunalishikilia gari kwa huyo ambaye kalikamata na kakupa taarifa. Wale Oil, tafutie wale madereva wote ambao waliokimbia magari haya walioweka hapa, tuwatie nguvuni, na wale wote wenye mzigo huu. Mara nyingi wakienda pale TRA wanapigia hesabu tu, hawajui kwamba ile majanga mengine ya kuingiza vipodozi ambavyo havijaruhusiwa, halafu mzigo unaachiwa, gari ndio inashikiliwa. Serikali sema hatuwezi. Mzigo huu kwanza tutautaifisha kwa mujibu wa sheria, na kama kuna vipodozi ambavyo haviruhusiwi tutavichoma moto. Nitoe rai na nitoe wito kwa wamiliki wote wa malori Tanzania, wamiliki wote wa magari makubwa hususan yanayobeba mafuta, kuendelea kutoa ushirikiano na serikali yao, kutupa taarifa sahihi, na raia wengine wote wema. Sisi tutaendelea kuwalinda na tutachukulia hatua kali za kisheria kama hivi.
Kwanza tumshukuru mkuu wa mkoa na kamati aliyoiunda kwa jinsi ambavyo wametusaidia mpaka tumeweza kukamata haya magari. Kwa sasa hivi tuna skana. Skana inajengwa ya mizigo na sasa hivi iko mwishoni kabisa, unaweza kaiona pale. Tunategemea mwezi wa 8 itaanza. Kwa hiyo magari yote ambayo ni ya mafuta, hizi tankers zote hata zikiwa tupu zitakuwa zinapita kwenye skana ili tuweze kubaini kwamba kama kuna sehemu anakopita cha mizigo ya namna hii.
Ni mawili mpaka sasa ambayo tunayo mkononi, ila kuna mawili yamepitiliza ambayo tayari tumeshazuia hapo Mbeya. Dereva magari haya baada ya kuona sisi tunachukua sheria za kuita serikali na nini, nadhani wenzao waliofahamisha, mpaka sasa hatujui wako wapi, ila tunaendelea kuwatafuta. Na sisi tumeungana na serikali kwa ajili serikali yetu iweze kupata mapato. Wao waje wafuate hapa custom, kwa sababu tayari gari ziko hapa custom na sasa zinashushwa. Wao waje tu hapa, watazungumza na wahusika wa custom kama wataelewana au watafuata taratibu za kisheria. Sisi tumeshakabidhi serikali. Kwa hiyo swala hili jukumu liko kwa serikali.
Kitendo hichi kinatusikitisha kama madereva wenzao, kwa sababu inaharibu tasnia yetu ya dereva, lakini kikubwa ni kwamba kipo chanzo ambacho kinasababisha mtu anafanya hivi. Shida kubwa ni maslahi ya dereva. Dereva ana maslahi madogo sana katika maisha yetu haya.
Safirisha mizigo yako kutoka China, miji ya Yiwu na Guangzhou kwa kutumia kampuni pendwa, kampuni ya Star Cargo. Huduma zetu ni masaa 24 katika siku za wiki. Bei zetu ni nafuu sana. Tunatoa mizigo bandarini kwa jina lako. Dokumenti zote utazipata kwa jina lako kwa kila malipo yatakayofanyika. Tunatoa huduma za kununua mizigo China. Kila bidhaa ina bei yake kwa CBM. Utapata mzigo wako ndani ya siku 35 na hutopata usumbufu wa kuchelewesha mzigo wako bandarini. Mizigo ya Malawi na Zambia inapitiliza, yani transit mpaka Kasumulu Songwe Custom na Tunduma na Konde Custom. Kumbuka tupo jijini Dar es Salaam, jengo la Ushirika, ghorofa ya 13, Mnazi Mmoja. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia simu namba 0627 911 800. Narudia tena 0627 911 800. Star Cargo ni suluhisho pekee.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili Uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.